Vinicius. Little touch through Casemiro! Brazil celebrates again. Casemiro with the goal.
With the shackles released, they were playing with verve and vitality. Rodrygo tested Sommer with a sharp snapshot.
Habari za wakati huu, karibu katika Sabini Sports Update. Ni kufahamishe tu na kujuze matokeo ya Brazil dhidi ya Switzerland. Brazil leo wameweza kuwa wamepata matokeo katika mechi ngumu sana dhidi ya Switzerland. Switzerland ambayo ilikuwa inaongozwa na Granit Xhaka, nahodha huyu wa Switzerland. Lakini pia Brazil mpaka muda huu ni timu ambayo inaonekana kupewa nafasi kubwa sana kuweza kupata matokeo ya ushindi katika kombe la dunia nchini Qatar 2022, kwa sababu tu Brazil wamekuwa wakijaliwa na kizazi kikubwa sana cha vijana wengi ambao wanatandaza soka kubwa sana. Kwa mfano muangalie kijana kama Vinicius Junior, Antony, lakini pia muangalie kiungo ambaye ameenda kwa umri mkubwa sana lakini akiwa anacheza kwa kiwango cha juu sana. Muangalie mtu kama Casemiro ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya Manchester United, lakini pia leo ameweza kuwa ndo shujaa wa timu ya taifa ya Brazil baada ya kufunga goli ambalo katika dakika 83 akipiga nje ya uwanja mkwaju ambao golikipa wa timu ya Switzerland kutoweza kuuona ule mkwaju ambao ulipiga Casemiro. Lakini tu Brazil wamekuwa wakijaliwa na kikosi kizuri sana, timu ambayo ikiwa inaongozwa na golikipa ambaye anatoka Liverpool, Alisson Becker, ambaye ni golikipa mzoefu sana katika ile milingoti miwili ya mpira wa miguu. Lakini pia kapteni kutoka timu ya Chelsea the Blues pale London, naye amekuwa akisaidia sana timu ya taifa ya Brazil katika uzoefu. Brazil nadhani ni timu ambayo ina wachezaji wengi lukuki ambao wana vipaji vikubwa. Mwangalie Vinicius Junior, mwangalie Rodrygo kijana kutoka Madrid, lakini pia mwangalie Richarlison kutoka Tottenham Hotspur, lakini pia unaweza kumwangalia kijana ambaye anapiga mpira mkubwa sana kwa sasa pale Barcelona, Rafinha. Lakini mtu kama Antony akiwa anatokea sabu ambaye anakipiga katika klabu ya Manchester United, ni tunaona ni kizazi kikubwa sana, kizazi cha dhahabu ambacho tunaweza kusema kwa muda huu Brazil wanauweza kwenda kufanya title contender katika msimu wa World Cup 2022. Nikufahamishe tu matokeo ya Brazil dhidi ya Serbia amefanya Brazil kuwa wameweza kuqualify kwenda hatua ya 16 bora, kuwa wameungana na nchi kama Ufaransa kwenda kucheza hatua ya 16 bora. Lakini pia tu nikujuze timu kama ya Qatar ndio imekuwa timu ya kwanza kuweza kuwa wameondoshwa katika michuano, japokuwa wao ni wenyeji, wakisubiri tu mechi yao ya mwisho kuweza kuhitimisha tu ratiba. Mimi nadhani tu Brazil ambayo ina kizazi cha kina Vinicius Junior wakina Casemiro wanaenda kutoa changamoto kubwa sana kwa vilabu vingi. Angalia mechi ambayo walicheza Brazil dhidi ya Serbia, ilikuwa ni mechi ambayo Serbia walikaa sana nyuma na kuweza kuzuia mianya mingi ambayo Brazil wangeweza kucheza. Brazil wanaamini katika mfumo wa 4-5-1, akiwa mbele anacheza Richarlison, lakini pia unaweza kuona wakina Rafinha, mtu kama Antony akiwa ameingia, Martinelli, wakina Gabriel Jesus ni wachezaji ambao wana kasi kubwa sana. Kwa hiyo wanapokuwa wanacheza mbele katika safu ya beki zako inakuwa ni hatari sana, kwa sababu mtu kama Vinicius Junior anapopata mpira huwa arudi nyuma, ni anafuata beki, ambaye hii inapelekea kwa hatari sana kwa timu pinzani kuweza kuzuia mashambulizi ya kushtukiza kwa counter attack football. Nikutanabaishe tu klabu hii timu ya Brazil ina wachezaji wengi ambao wanatoka kwenye vilabu vikubwa sana barani Ulaya kwa sasa, na hivyo hii inawapa confidence kubwa sana ya kucheza mpira ambao wa kudominate total dominance. Kwa mpira ambao wamecheza leo dhidi ya hii timu ya taifa ya Switzerland, ukiangalia Switzerland hawakuweza kupiga shoot hata moja on target, lakini katika upande wa possession timu ya Brazil iliweza kudominate karibia asilimia 56 ya mchezo mzima ambao ulikuwa unachezwa katika ule uwanja wa Al Bayt Stadium kule nchini Qatar. Lakini tu pia ukiweza kuona Brazil wanavyoweza kuwa wanacheza mpira wao, hii inakupa tafsiri ngumu sana kuweza kucheza nao, kwa sababu ni muda mwingi ili uweze kucheza nao uweze kuwa comfortable ni uzuie, na wamekosa tu aina ya mchezaji ambaye anaweza kuwa anafanya michezo kuwa rahisi sana kwa timu ambazo zinazuia dhidi yao, na hii imewapa ishara mbaya sana timu nyingi ambazo zitakuwa zinacheza na Brazil. Wataamua tu kukaa nyuma kuona Brazil anawauliza maswali gani magumu ili waweze kuwa kwamba wanaweza kuwa kuzuia mpaka dakika 90 kwa hatua, kwa sababu inayofuata itakuwa sio hatua ya point, ni hatua ambayo tunazuia hatua ya dakika 90, tunaenda kwenye matuta. Kwenye matuta unajua penalty hazina mwenyewe. Kwa hiyo kama tutaweza kuzuia dhidi ya Brazil, kama tunakaa nyuma na hawezi kufungua ukuta wetu kwa urahisi, tukapata Tukapata suluhu dakika 90, tukaenda pia kuzuia dakika 120, lakini pia baada ya hapo tutaenda matatu tutaweza kuwatoa. Kwa hiyo hii ni ishara mbaya, labda Brazil ambayo itakuja kwa hatua ya pili. Sasa hivi Brazil inamkosa mtu kama Neymar. Neymar ni kiongozi kiwanjani, lakini pia ni mchezaji ambaye anaweza kunyamburika kuweza kupatia matokeo pale unapoona safu ya ulinzi ya timu pinzani imeweza kuwa compact na haitaki kufunguka. Lakini kwa sasa itamkosa Neymar kwa michezo karibia mitatu inavyoonekana, kwa sababu Neymar anakabiliwa na majeraha ya kifundo cha mguu. Lakini tu kwa goli ambalo limeweza kufungwa na Casemiro katika dakika 83, huko Granit Xhaka akiwa anaangalia tu mpira ambao Casemiro akiwa ameupiga. Ulipigwa mpira goli la ustadi mjuu sana. Kwa experience player wa aina ya Casemiro unategemea kuona ni mara nyingi sana amekuwa akipiga mashuti ya aina hivyo na mashuti akiwa anaenda kwenye mwamba. Hata mechi ya juzi kama uliangalia zile Serbia alipiga mpira kama huo ukaenda kwenye posti. Kwa hiyo ni aina ya midfield ambao ni modern football ndio tunawahitaji. Midfield ambao kama ukikaa kwa kuzubaa anapiga shoot na inaweza kwenda kuleta madhara katika goli la mpinzani. Binafsi tu nikiona Brazil the way wanavyoweza kucheza mpira wao kwa kasi na zidi kuweza kudominate katika eneo la midfield dhidi ya wapinzani. Nikimwona kama Fred Rodriguez leo ameweza kuwa nafasi, ameweza kucheza vizuri sana, lakini kocha ameweza kumtoa kwa sababu hakuweza kuwa anafanya kile kocha ambacho alikuwa anamuelekeza kwamba Fred inatakiwa uvunje hiyo third law ya mpinzani tuweze kufika kwa rahisi katika goli la kwao. Ndio maana kocha alimfanyia sabu na kuweza kuingia kiungo ambaye anacheza klabu ya Newcastle United pale nchini England na kuweza kuleta impact sana katika kipindi cha pili katika mchezo ule ambao umepigwa katika huko nchini Qatar. Nikufahamishe tu Brazil ameungana moja kwa moja na Ufaransa katika kuweza kucheza hatua ya 16 bora. Nani atakwenda kuwa mshindi nchini Qatar? Tusubiri sasa. Asante sana.